Inakwenda kuboresha maeneo hayo kwa kusajili mawinga wengine. Lakini pia wapo wachezaji kama Gift Mauya, lakini pia mchezaji kama Gift Fred anahusishwa kuweza kuondoka. Striker Kennedy Musonda, huyu watu wengi wanaweza wasiamini kwamba anaweza akaachwa. Hiyo ni kulingana na wachezaji ambao Yanga inawatarget kwa sasa, hasa katika lile eneo la ushambuliaji. Kuondoka kwa Kennedy Musonda basi kunafungua milango kwa washambuliaji wengine ambao wanaweza kusajiliwa ndani ya Dar es Salaam Africans. Prince Mpumelelo Dube limekuwa ni jina ambalo linapigiwa chapuo kubwa sana na mchezaji mwenyewe anaitaka Dar es Salaam Africans. Yanga kwa sasa nawaelewa kwa nini hawawezi kuzungumzia sakata la Prince Dube kujiunga na klabu yao. Hiyo ni kulingana na ile kesi ambayo ipo kati ya Prince Dube pamoja na Dar es Salaam Africans. Hivyo wanashindwa kujiweka wazi au wanaogopa kujiweka wazi kwa kuwa wakigundulika basi inaweza ikawa ni kesi kubwa sana ambayo inaweza ikawakuta. Kwa hiyo Prince Mpumelelo Dube pamoja na mshambuliaji mwingine kutoka Afrika Kusini Khanyisa Mayo pia anahusishwa kujiunga na Dar es Salaam Africans. Kitu ambacho kinawakwamisha Young Africans kumpata Khanyisa Mayo kutoka Afrika Kusini ni dili la mkataba ambalo ameingia na kampuni ya utengenezaji wa vifaa vya michezo Puma ambayo inampatia mkwanja mkubwa kweli kweli. Na wao wenyewe Puma pengine imekuwa ni ngumu kumruhusu kuja kucheza katika ligi ya Tanzania kwa sababu ukitizama hizo kampuni bado hazijafika kuweza kudhamini wachezaji katika ligi ya Tanzania. Natolea mfano kwa maana ya kwamba wachezaji kama wakina Mokoena wanadhaminiwa na Nike, wachezaji kama wakina Granit Kekana anamilikiwa na Puma. Mchezaji kama Lulan William anadhaminiwa pia na Puma. Kwa kuna wachezaji wengi sana ambao katika ligi ya Afrika Kusini wanadhaminiwa na haya makampuni ya kuvalisha wachezaji bidhaa za michezo, kwa maana ya unazungumzia viatu, unazungumzia labda vitu kama soksi, unazungumzia vitu kama shin guard, zile bull neck za ndani. Kwa hiyo kwa upande wa mtu kama Khanyisa Mayo, yeye anadhaminiwa na Puma, na Puma wanamdhamini kwenye vitu vingi kama shin guards, viatu, zile pull neck anazozivaa ndani, gloves, zote zile zinakuwa ni za Puma. Kwa hiyo kwenye ligi ya Tanzania bado udhamini haujafika, na ndio jambo ambalo wananchi kwa maana ya klabu ya Yanga, Engineer Said amekuwa akijaribu kumsajili anashindwa, kwa sababu kuvunja mkataba wa mchezaji kama huyo ni mkubwa zaidi, na unakuta kwa kampuni kama Puma inatumia fedha nyingi kuliko hata zile ambazo wanalipwa kwenye mshahara wake. Kwa hiyo utaona ni kwa kiasi gani ni ngumu kumshawishi mchezaji huyo ya kuja kucheza katika ligi ya Tanzania ambayo ameshakuwa ni kioo ndani ya ligi ya Afrika Kusini na ana makampuni kama hayo anamwangalia na anamdhamini. Khanyisa Mayo ameingia katika kikosi cha Afrika Kusini ambacho kimecheza michuano katika kufuzu kombe la dunia, lakini kwenye AFCON alikosekana kwa kuwa alikuwa na majeraha, japokuwa alikuwa ameitwa kwenye kikosi kile cha awali akapanguliwa. Kwa hiyo hao ni baadhi ya wachezaji au washambuliaji ambao wanahusishwa kujiunga na Yanga, Khanyisa Mayo pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Hiyo inampa nafasi kubwa sana Clement Musonda, kwa maana Kennedy Musonda kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africans, na pia inampa nafasi kubwa mchezaji kama Joseph Guede kuweza kusalia, kwa sababu ili Yanga wasajili washambuliaji wawili basi inabidi wapunguze mshambuliaji mmoja wa kigeni, kwa maana kati ya Kennedy Musonda au Joseph Guede. Lakini Joseph Guede ndio mkataba wake anaotumikia wa kwanza katika ile mikataba ya miaka miwili. Kwa hiyo wananchi, uongozi wa wananchi unaweza kumbakiza na kumfanya mtu kama Kennedy Musonda kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Africans.
Malizia Kinzumbi kidogo.
Kuhusiana na Philippe Kinzumbi, bwana, Yanga walikuwa wanahusishwa hapo awali kujiunga na kwa maana Philippe Kinzumbi kutoka TP Mazembe kujiunga na klabu ya Yanga, lakini tayari Raja Casablanca wameshapita naye na Philippe Kinzumbi aliweza kuwazuga vyema kabisa wananchi, kavaa jezi zile za kutosha, watu walikuwa washapanga kikosi, winga Philippe Kinzumbi, winga labda Clatous Chama, mshambuliaji Dube, nyuma yuko Chama na Pacome, lakini kwa sasa hivi mmoja mmoja anaota mbawa, kwa maana Kinzumbi ndio hivyo kashaenda Raja Casablanca. Unaweza kashangaa Chama miaka miwili Simba. Kwa hiyo wanabaki wale wale. Prince Mpumelelo Dube ndio hivyo, na mambo bado hayajaa sawa. Kwa hiyo inawezekana wananchi wakaambulia mmoja kati ya watatu ambao walikuwa wanawataka. Philippe Kinzumbi alikuwa ni mchezaji mzuri ambaye kutoka katika winga ya kulia kushoto, na kuna kipindi ilionekana ongeza kufanya swap deal pamoja na Kennedy Musonda, lakini mambo hayajaenda kama vile ambavyo wananchi walikuwa wanatarajia. Raja Casablanca wameweza kufanya usajili wa mchezaji huyo. Ikumbuke Raja Casablanca tayari ni mabingwa wa ligi kuu ya Morocco Na wanatarajiwa kushiriki michuano ya kimataifa ligi ya mabingwa msimu unaofuata. Kwa hiyo nao wanajiandaa kuweza kufanya vizuri, na wamemwona Philippe Kinzumbi alivyosumbua katika michuano iliyopita. Kwa hiyo wanaamini wakimpata ataweza kuwasaidia. Philippe Kinzumbi bwana ni wale mawinga ambao ni wa kizamani wanaopenda sana kupiga cross, na Waarabu kama ambavyo unafahamu wao cross ni mali, pembeni zinapigwa pasi, inapelekwa pembeni, inapigwa cross, basi kama kuna mshambuliaji anapiga kichwa ni goli. Huo mpira ndio Waarabu wanao. Kwa hiyo Raja Casablanca wameonekana wamependezwa na aina ya uchezaji wa Philippe Kinzumbi na wameweza kumsajili. Lakini kwenda Young Africans kwa sasa jambo limeshakuwa ni gumu, lakini hapo awali alikuwa akihusishwa kweli kweli, hasa pale ambapo uliona viongozi wa TP Mazembe walikuja Tanzania wakakaa wakapata elimu kwa watu, wakajua pengine dili inaweza likawa zuri kweli kweli kati ya Philippe Kinzumbi pamoja na uongozi wa Yanga, kwa kuwa wamekuwa karibu kimahusiano, kuelekezana baadhi ya vitu vya hapa na pale.
Inshallah.